Mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Joseph Kolombo anasikitishwa na uchache wa wanafunzi wazawa katika chuo cha ufundi stadi VETA Rufiji, ambapo serikali imetumia gharama kubwa kujenga miundombinu hiyo na tayari imefunguliwa, lakini mwitikio ni mdogo wa wanafunzi wazawa waliojiunga katika chuo hicho. Akizungumza na Pwani Media muda mchache baada ya kumaliza kikao cha wadau kilichojikita kuwajulisha wananchi kuwa chuo hicho tayari kinatoa mafunzo, mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Joseph Kolombo, wakati alipomwakilisha mkuu wa wilaya Rufiji Meja Edward Gowele, amesema
tujaze chuo hiki, chuo hiki kijae watoto wa Kibiti na Rufiji. Nasema kwamba asilimia 60 inatakiwa itoke kwa wazawa, maana yake tuzidi hata 65 mpaka 70. Mimi nawaomba, ndio maana nalia kwa wazazi wenzangu kwamba tuwalete vijana hapa waje wapate ujuzi huu. Kuna mkandarasi huko pale anafanya kazi hiyo. Ukienda kuuliza leo pale, wewe fundi umetoka wapi? Nimetoka Singida. Wewe fundi umetoka wapi? Nimetoka Dodoma. Wewe fundi umetoka? Nimetoka Arusha. Anafanya kazi ya nini? Ya kuunga pale nondo. Kweli inawezekana? Hapana. Mimi hiyo nasikitika sana.
Kwa upande wake mkurugenzi wa VETA kanda ya Mashariki John Mwanja amesema ni wanafunzi wawili tu kutoka wilayani Rufiji kati ya wanafunzi 14 wanaopatiwa mafunzo ya ufundi umeme wa viwandani na majumbani, na amewataka wananchi pamoja na wazazi kuandikisha vijana ili waweze kupata ujuzi mbalimbali chuoni hapo.
Bilioni 2 na milioni 600, 2.6 bilioni zimewekwa hapa na mama ili wanarufiji wakitumia hiki chuo, lakini wanafunzi wako wawili katika wale 14 na jirani mwingine anatokea Kibiti. VETA Rufiji chuo cha mama kimekamilika, na kwa sababu kimekamilika, sisi VETA wajibu wetu ni kukipeleka sasa kwenu wanarufiji. Hiki chuo sio cha VETA, ni cha wanarufiji.
Wananchi waje sasa kuwaleta wanafunzi wasome wapate ujuzi, na wakishapata ujuzi huo uweze kutusaidia sisi kama wananchi wa Rufiji kuajiriwa kwenye viwanda mbalimbali. Kama mnavyofahamu kwamba mkoa wetu wa Pwani ni mkoa tajiri wa viwanda katika maeneo mbalimbali.
Pia chuo kitakuwa kinatoa mafunzo ya muda mrefu, yaani mwaka mmoja, katika fani ya ukozi sita kama ifuatavyo. Kuna ufundi wa ujenzi wanaita masonry and bricklaying, tuna uungaji wa vyuma welding and metal fabrication, tuna ubunifu na ushonaji wa mavazi SCT, tuna uwaziri na kompyuta secretary and computer application, ufundi umeme majumbani electrical installation, na mwisho ni ufundi wa magari yani motor vehicle mechanics. Kwa mwaka chuo kitakuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 120 wa jinsia zote wa kozi ndefu, na wanafunzi wa kozi fupi wanakadiriwa kuwa 240 kwa sababu wanategemea na mahitaji.
Naipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa kutujengea hiki chuo chetu katika wilaya yetu ya Rufiji ili kuongeza ujuzi na kupata ujuzi wa kujiajiri sisi wenyewe kama vijana, kuepukana na makundilika ya mtaani, ili tukija kusoma hapa tunapata ujuzi ambao tutajiajiri wenyewe, kujua ufundi mbalimbali, kupata fani mbalimbali.
Chuo hicho cha VETA Rufiji ni miongoni mwa vyuo 65 vinavyojengwa na serikali katika wilaya mbalimbali hapa nchini. Lengo la serikali ni kuhakikishia vijana wanapata ujuzi na utaalamu ili waweze kupata ajira na kujiajiri. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa wilayani Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.